Leo hapa tuna shughuli, mwanetu kavunja ungo. Kwa hiyo unavyotuona hapa pambe, shughuli na vijana ndo kama hapo kuna wengine wameenda kuchukua tarumbeta. Yaani hapa leo pambe, leo paka kukesha. Si unaelewa?
Kwa hiyo za nyinyi shughuli kidogo tu mtoto
Sio shughuli kidogo, mimi hata mwanangu Ima Kibalee. Hapa tunaweka shughuli, tunaweka mziki, watu wanagaragara. Kwa sababu ukifikia hatua ya ukubwa kama huo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hapa pambe.
lakini mnapenda sherehe, mnapenda sana sherehe ndogo ndogo.
Na hata kama wewe una ndugu huko unapata shughuli mko saba, naomba utuarike. Sare kama hii tunacheza, wewe fikiri kama sisi hatuna baya. Yaani hapa tushaandaa na mwari uko ndani, kama unavyojua, yani hapa ndo hivyo.
Kwa hiyo mnakuwa mnafanyaje? Yaani hapa mnakuwa mnafanya fanyaje kama hivi ndo kavunja?
Tunamfundisha mwali usafi. Sio mtoto anakwenda shule amevaa msketi, amechafuka, eleweki.
Sigana mtoto mdogo.
Kwa hiyo anavaa mtoto kawe msafi, yani mambo mengine ya ndani ya mila. Yaani sisi mtoto akivunja na mfunga.
Mnamfunga vipi?
Atamani wanaume wala mwanamume amtamani mpaka anamaliza form 4. Yaani fungo nifungue mie, niseme nenda mwanangu.
Ah, hicho ndo mnachokifanya kwa hiyo.
Mganga yule pale kaja kutoka Chanika kwa ajili ya kazi ya kufunga uzazi. Huyo mamkubwa katoka Chanika huyo.
Sana. Kanika nimetoka Songwe njia Masaki.
Wapi? Katoka Sungwi, njia ya Masaki.
Akabaki kwa ganga hapa.
Umeona maneno hayo?
Tumekuja kwa kufunga shughuli. Nini leo hapa? Leo lakini kubwa hii.
Hapa kuna ugali,
Dagaa
Ugali tena.
dagaa na matembele. Umechelewa tu.
Hamna ubwabwa.
No. Kifunda mwali marufuku kupika ubwabwa mwiko.
Kwa nini?
Upate ugali wako bamia na vingine. Vitu vya asili.
Vitu vya asili.
Na tumekuja hapa sikwambii.
Ah. Kwa hiyo hii sare mnakata au ilikuwepo kwenye kinini kingine au ni mpya?
pia hii.
Hii mpya shoga yangu, si unaiona tena mwenyewe tumekupa kipya hicho.
Fuo alina.
Mimi nikajua mnahifadhi kwa wageni pia.
Aka, hii tifa tifa Dangote, hii unapewa mpya ikinunuliwa. Shoga yangu pambe, watu tupo pambe. Kwa hiyo huku shughuli sisi kama nilivyokuambia. Wale akivunja ungo hamu, mwanaume akibalee aseme tu mama, ukiona sauti inabadilika tu. Shehe kwa wapi madufu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nachotaka kujua mwanaume mnajuaje kama huyu kashabali?
Ni sauti tu ndani ya nyumba inabadilika. Mtoto anakuwa na sauti nyembamba leo aje na mbesi. Unajua kabisa huyu kafikia mahala pake.
Kwa sasa mnamkalishaje mtu ambaye kwamba leo tunataka tufanye sherehe? Unajua
Anajua. Anajua sasa tushamletea shughuli na sare. Anavaa kanzu. Unajua huko watu huko wanaume wanatuelewa. Kwa hiyo sio wabishi kama watu wengine. Anajua kwa sababu mimi nishafika hatua yangu na mimi ni kanzu yangu madufu, tunamtunza maili matatu boxer hivyo na hivyo maisha yanaendelea.
Ngoma Kigoma leo.
Kigoma ndo kimechelewa kinakuja. Kigoma kinakuja kwa ajili ya mama mwali kupewa hongera.
Kakuza.
Maana huyu mama alichelewa uzazi. Aliteseka sana kwenye uzazi wake.
akisaka.
Mama huyu kapata mimba kipindi cha ile nyimbo ya Mgumba. Mgumba sasa ameza.
Sana.
Kwa hiyo Mungu kamjalia. Ndio maana tukaambia na sisi tukufanyia sherehe. Kwa kipindi cha Mgumba muumini leo. Kipindi cha muumini cha leo nyimbo hiyo. Wengine wamekufa. Wewe. Kipindi cha muumini ndio alikuwa anateseka uzazi. Kapambana uzazi, kaomba Mungu madua, alioteshwa ndotoni kwamba wewe utabeba mimba. Kwa hiyo kipindi cha muumini nyimbo zile zilikuwa zinamuingia rohoni, ananyanyasika, analia. Kwa hiyo Mungu akamtulia kiumbe ndio huyo, na sisi tukasema hapana. Huyo kiumbe umletee kiumbe wa kike naye apate kujaza ulimwengu. Naye kamleta wa kike. Leo mashallah, shughuli ndio hiyo, shughuli tunayo, tunatamba nayo.
Sasa mbona kama mmekaa kimya sana?
Yaani mamwali kazama ndani, lakini si hatuelewi. Sisi hapa tuja kufuata migali na midagaa.
Alitakiwa atoke nje kidogo atuchangamshe.
Sisi nataka tupate, tukishapata tukishakula ugali na dagaa, tupate
Masa.
Nini?
masanga. Mambo ya kutukimbia kutekeza hapa kama watu wa Ethiopia.
Sasa naona mmekaa kama mna nini msiba.
Tumeshamaliza mila zetu. Lakini sasa tunataka mambo ya mvinyo. Sasa na kama hatuoni sasa midagaa nyumbani tukapika vile vile midagaa na mibamia.
Kwa hiyo hamuelewi.
Kwa hiyo tutaka hapa mvinyo. Kwa hiyo akae ndani alale, amka atatukuta hapa hapa.
Mmegoma kuondoka.
Aende nani bila mvinyo?
Watoto nyumbani wanakuona.
Kama yeye anakunywa kwa wenzie na yeye
Watoto tu kuja na wote wameshiba kwa miguu ya dagaa. Kila mtu
Kuja na wanenu.
Ukanikatisha kijola kichwa.
Kijana kama hicho kwa sababu ugali dagaa.
Hawefai.
Ukanikatisha ugali na dagaa inahusu we.
We hapa lazima watu watunywe.
Biashara gani?
Mmebeba na watoto wenu.
Ndio watu wamekula. Kama unaona malaika ameshashiba. Shughuli pambe, hatuna baya. Wengine ndo wanaingia pambe, yani shughuli ndo kwanza inaanza.
Ni nani anamwaga mimaji huko?
Mwali kakua, mwali kakua. Nishakula bia, njaa inaniuma, migani nalagaa tumboni imeisha. Kwa hiyo sio mkate. Shughuli ngumu hii. Gari toka saa Sita. Tufanye kazi sisi tunayo na tunapisha nayo, lakini kweli ndio tuseme kwamba kuna mtu kaniroga mguu wangu.
Kuroga.
Kuna mtu akafanya vya ajabu. Lakini mkae mkijua shughuli ndio tunaimalizia jioni njema. Kabla ya kwenda perfume hapo. Yaani ndio mama nimejipanga. Nimejipanga kila sehemu. Hebu kwanza nipate perfume kidogo. Nipulize majirani zangu hawa.
Kwani umesikia harufu gani mpaka upake perfume?
Eh?
Umesikia harufu gani mbaya kwani? Harufu ya nini?
Unajua tajiri ukiongea toka kidogo utoe harufu za binadamu.
Zayo ilipo perfume.
Nimesikia harufu ya binadamu. Sio hiyo tu. Tuna mambo mengi tu. Nishakula mkate bado kupaka wanja.
Mkate na bia.
Kwa kweli napenda burudani. Hii unatakiwa unywe na pombe kali ndo tamu kila.
Mkate.
Na nako unavyokuchukulia wago unachukua hivyo mkate unakula, hii inazuia choo.
Mkate.
Kama unakunywa pombe kali. Hii inakuwa burudani. Kunywa na hii burudani. Hii wewe hata ufike nyumbani kwa hawapati choo mpaka siku tatu. Na wengine wakilewa sehemu za maumbile makubwa inaharibu choo. Kwa hiyo unampa hii na hii upate choo maisha.
Shughuli yote unaimaliza vizuri.
Hii kuna wengine wakishakunywa pombe wanakimbilia vyooni. Sasa wewe kama sasa unakula mtu pale unampitia unampa mkate wake wa kuziba.
Burudani.
Kijana sina baya jamani. Mambo ndo haya.
Sinywe yote.
Unaona pombe yako namba yeye inahusu, si yote yako.